Mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi, klabu ya Dar es Salaam Young Africans hatimaye imewasili leo visiwani Zanzibar ikiwa imeambatana na kikosi chake kamili kwa ajili ya kuanza mchezo wake wa kwanza kesho wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022, hiyo ikiwa ni harakati ya kuanza kutetea ubingwa wao wa Kombe la Mapinduzi. Yanga wamewasili leo wakiwa na kikosi kamili, lakini wamewasili wakiwa na wachezaji kadhaa, lakini kocha wao mkuu amekosekana kwa sababu amepewa mapumziko maalum kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo katika Kombe la Mapinduzi atakayekuwa anasimama pale ni kocha msaidizi ambaye ni Cedric Kaze. Mara baada ya kuwasili tukapata nafasi ya kuzungumza na meneja wa Yanga Hafidhi Salehe, alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na maandalizi yao na mikakati yao. Lakini Yanga wamewasili hapa na kombe lao la ubingwa wa Mapinduzi msimu uliopita.
Wachezaji wapo, wachezaji hao wapo, na wengine unajua wengine hawapendi kusafiri na bahari, watakuja kwa anga, lakini kesho wachezaji wote tukaona.
Kwa upande wa majeruhi, labda utuambie ni wachezaji gani ambao watakosa mchezo wa kesho dhidi ya Taifa Jamhuri.
Majeruhi tunao Yacouba Songne, Kibwana Shomari, Ninja, wao watakuwa sio sehemu ya mchezo, na Yusuf Athmani, wao watakuwa hawawezi kucheza mechi ya kesho, lakini waliobaki wote wako vizuri except wale ambao wako timu za taifa ambao ni wachezaji wa Kongo watatu wale, Juma Shabani, Bangala na Mukoko na Diarra ambaye yuko timu ya taifa ya Mali.
Bila shaka mmekuja kutetea kombe lenu la Mapinduzi. Maandalizi yamekamilika kwa namna gani ili kuhakikisha kwamba mchezo wote mnakwenda kucheza mnafanya vizuri ili kutetea ubingwa wenu?
Maandalizi yako vizuri, timu yetu imekuja na ari ya kutetea ubingwa wetu, kwa sababu unajua sisi ndio mabingwa watetezi, na Mungu akijali sisi target yetu ni kurudisha tena kombe letu la Mapinduzi. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba vijana na uongozi mzima wa Young Africans unajua kwamba tunakuja kutetea ubingwa wetu.
Tutegemee kukiona kikosi kile ambacho tumekizoea siku zote.
Na of course timu nakwambia imekuja yote. Kwa hiyo hawa uliowaona hapa ni wachache na wengine wanakuja kwa njia ya anga.
Ukitazama wachezaji wako, morali yao iko na hali gani kuelekea katika mchezo?
Sisi wachezaji wetu sasa hivi tuseme gari limewaka. Mechi zote sisi tunafanya vizuri na wao wana ari na confidence iko juu.
Sawa, lakini meneja, wakati kikosi kinawasili hatujamuona kocha yoyote, si Cedric Kaze kocha msaidizi wala kocha mkuu Nasreddine Nabi. Tumeona kocha wa viungo pamoja na daktari. Pengine nini ambacho kimewafanya leo wasiwepo na msafara wa timu?
Ninavyokuambia kwamba kuna wengine wana allergy na bahari. Kesho utamuona kocha, utamuona wote hao wachezaji ambao hujawaona leo, kesho utawaona na hao makocha watakuwepo vile vile. Isipokuwa kocha mkuu hayupo, ana matatizo ya kifamilia, yuko Belgium, ameomba ruhusa kwa uongozi. Kwa hiyo majukumu yote amemwachia Cedric Kaze. Kesho atakuwa yuko kwenye benchi.